Na Mheshimiwa Rais aliyenitangulia Uhuru Kenyatta. Tukakuja tukabadilisha, lakini tukasumbuliwa hapo kidogo kotini, nini nini nini, kelele, lakini mwisho sasa tumeweka hazina hiyo mahali pazuri. Kwa miaka 3, wacha niwaeleze kina mama, in 3 years, because we have changed the contribution structure ya our social security, in 3 years ile pesa tuliweka katika hiyo hazina kwa miaka 60 mpaka 2023 ilikuwa 312 billion, lakini kwa miaka 3 tumeongeza from 312 billion, leo ni 670 billion. In 3 years, kwa miaka 3, we have doubled what we saved in 60 years. Kwa mapenzi ya Mungu, kufika mwaka ujao tutakuwa tumefikisha pale kwa NSSF trilioni 1. Nyinyi kina mama mnajua kuhesabu trilioni? Eh? In kufikia mwaka ujao. Sasa niwaulize, kama tuta save 1 trillion by next year, hebu mniambie kwa miaka 5 hiyo pesa itakuwa imefika ngapi? Kwa miaka 10 hiyo pesa itakuwa imefika ngapi? Kwa miaka 20? Kwa miaka 20 hatutakuwa tunakopa pesa huko China, tutakuwa tunafanyia biashara yetu, kujenga barabara, nini, pesa yetu ya Kenya. Unajua Biblia inasema yule mwenye kukopesha ni mtumwa ya yule amekopa, si ndio? Mwenye kukopa anakuwa mtumwa ya yule amemkopesha. Hatutaki kuwa taifa ya watumwa ya nchi zingine. We want to be our own masters and take charge of our own destiny. Ni mnanielewa? Yes. So that is what we want to do, and that's what we have done. So I am very confident about the future of our country because we've stabilized our economy, we've grown our savings, and we are making progress. Jambo la pili, mulinieleza ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu, na ni lazima tuhakikishe ya kwamba tuko na chakula ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Na ni lazima ndio hiyo kazi ifanyike, lazima tusimamie kilimo kwa njia mzuri. Pale nyinyi mnakumbuka pale 2023 watu walikuwa kwa hii town wameweka sufuria kwa kichwa, unga, si ndio? Si mliwaona ama hamkuwaona? Kwa sababu unga ilikuwa imefika 240. So nikakuja hapa, tumenyorosha kilimo. Kwanza tulisajili wakulima wote. Sasa tuko na 7.2 million farmers. We know them, tunawajua. Huyu ni mkulima wa mahindi, huyu ni wa ngano, huyu ni wa makademia, huyu ni wa chai, huyu ni wa kahawa, huyu ni wa miwa, huyu ni wa ule. Hiyo ni kazi yetu ya kwanza. Namba ya pili, tukasema tupunguze gharama ya kuzalisha kilimo yetu. Ile mbolea ilikuwa 7,000, tukalete chini ni 2,500. Tukasema ya tatu, tufukuze wakora. Unajua kulikuwa na wakora wengi, cartel, brokers, wezi huko katikati. Tukasema hawa watu tuwafungie virago watoke. Na walikuwa watu wajeuri sana, watu kiburi mingi, watu walikuwa wamekolea mpaka mkanisikia nikawaambia mambo ni mangapi? Sasa mungetaka nifanye nini kama watu wako na kiburi na watu wamekolea na watu wako na kisirani? Si lazima niwaambie mambo ni mangapi? Nikamwambia mambo ni matatu.
Ndio mkaona hawa wakora wote tumewatoa leo. Wamama hai, kwa sababu number one, tumeregister farmers properly. Now we know who they are, what they are doing, and how do we support them. Number two, we have lowered the cost of production. And number three, we have gotten rid of middlemen and brokers and cartels and crooks. Leo watu wa Western wako hapa, si ndio? Kilimo ya sukari ilikuwa imekwama, kilimo ya miwa ilikuwa inakwama. Mkulima anapeleka miwa yake, anangojea mwezi 6, mwaka moja, hajalipwa. Wale wafanyikazi wa kampuni hawalipwi. Mimi nilikuwa natumia pesa ya serikali kwenda kuwalipa, lakini leo tumebadilisha usimamizi, tumetoa brokers, tumetoa cartels. Leo mkulima wa miwa analipwa every 7 days, not 6 months, not one year, every 7 days. Wafanyikazi wa hizo kampuni zote wanalipwa mshahara kama wafanyikazi wengine katika kampuni zingine. Ni mnanielewa? Na kwa mapenzi ya Mungu tumepunguza sasa ile sukari tunaagiza kutoka nje. And in 3 years, God willing, in 3 years, Kenya will be a net exporter of sugar. Yes. Wakulima wa kahawa wako hapa, ni kweli ama si kweli? Kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 50, shilingi 70 kwa kilo moja. Mtu mmoja alikuwa ni broker, yeye ni farmer, yeye ni miller, na yeye ndiye ananunua kahawa pale Coffee Exchange. Mtu mmoja anakoroga wale watu wengine wanakuwa watumishi wake. Ni mnanielewa? Tukanyorosha hiyo maneno ya kahawa, tukasema kila mtu apatiwe leseni moja. Leo kama kuna hapa wakulima wa kahawa watakuwa ni washahidi wangu. Kahawa ilikuwa inauzwa 50, 70 shillings, leo inauzwa 120, 130, 140, 150. Tunaelewana? Yes, that is the progress we are making as a nation. Kwa sababu tulisema tukisimamia kilimo vizuri. Leo nilipatiwa taarifa juzi na Waziri Mutahi Kagwe na watu wake. Ile pesa tumepata mwaka wa 2025 kutoka kilimo ya chai ni 219 billion Kenya shillings, the highest in Kenya's tea growing in Kenya. Hii mnanielewa? So we are making progress. Kilimo tumeiweka vizuri, na sasa hatua tumepiga sasa ni kutafuta soko mpya. Katika hii kiwanja hii nilikuwa nimeketi hapo na Vice President wa China 7 days ago. Amekuja kuweka sahihi kufungua soko ya China kwa makademia, kahawa, chai, avocado ya Kenya. Ni mnanielewa? Sasa tuko na soko kubwa ya China ya watu 1 billion people. We can now export our tea, our coffee, our agricultural products duty free, quota free. Siku karibu 12, 13 iliyopita nilikuwa naongea na Secretary of State wa Marekani. Pia tumekubaliana na Marekani tunamalizia bilateral trade agreement, ndio pia tuhakikisha kwamba soko ya Marekani is available for our products from Kenya. That is what the next horizon tunafungua. Kina mama, mnanielewa? Yes. So mimi sina wasiwasi ya kwamba vile tunaenda kilimo yetu itaweka pesa kwa mfuko ya wakulima. Wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wale wa sukari, wale wa mahindi, na wale wengine wote. Tunaelewana? Jambo la tatu mliniambia nifanye ni kuhakikisha ya kwamba masomo ya watoto wetu iko sawa sawa. Nyinyi mnakumbuka wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi, tulikuwa na shida tatu ya mambo ya elimu. Wazazi walikuwa wanalalamika CBC inawafanyisha mtihani kila, kila jioni. Mtoto anasema nimeambiwa tengeneza gari, nunua box, fanya hii, fanya ile, ama si ndio? Mkasema hii CBC inyoroshwe. Mimi nimekuja hapa, nimeanzisha jopo, nikalete professionals, tukapanga. Sasa hiyo CBC ilikuwa inasumbua wazazi na kusumbua walimu na kusumbua watoto, tumenyorosha, sasa iko sawa sawa. Shida ya pili ilikuweko kwa masomo ilikuwa ni walimu chache. We had very few teachers. Tulikuwa actually na shortage ya wakulima 116,000. Nini tumefanya? Kwa miaka 3 tumeajiri walimu 100,000. The highest employment of teachers in Kenya's history. Kama kuna viongozi wa walimu katika hii mkutano, they will bear me witness. We have hired the highest number of teachers in Kenya's history. Hii Januari peke yake tumeajiri walimu 24,000. Na kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, we will hire another 20,000 teachers. Kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma kwa sababu hakuna walimu shuleni. Tunaelewana? Pia jambo la tatu tumefanya kwa mambo ya elimu ni kuhakikisha kwamba there are enough learning spaces, yaani kuna madarasa ya kutosha ya watoto wetu. Kwa miaka 3 tumejenga madarasa 23,000 mpya kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata nafasi ya mahali pa kusoma shuleni. Na jambo la nne tumefanya kwa mambo ya elimu ni kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wa university na wale wa Technical Training College na wale wa KMTC pia tunawashughulikia, kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa ya ile capitation na funding model ambayo ilikuweko. Sasa tumebadilisha, tumetengeneza ile inaitwa student centered funding model, ambayo leo ukiuliza vice chancellor yeyote wa university yeyote atakuambia they now have a sustainable funding model that is giving enough resources for our universities to be able to teach all our children. Tunaelewana jameni? Jambo la nne mliniambia nifanye, I must give an account. Na hiyo mambo yote mliniambia nifanye iko kwa manifesto. Na ni mkienda kuangalia kwa manifesto, mimi na implement page by page, paragraph by paragraph, mpaka ile full stop ya mwisho. Nihakikishe ya kwamba ahadi nilikubaliana na Wakenya nimetimiza. Tunaelewana jameni? Jambo la nne ama mlinieleza ni kwamba nisuluhishe maneno ya matibabu. Watu wengi kwa muda mrefu ilikuwa uuze shamba yako ama ng'ombe ama mali ndio uende ulipe gharama ya hospitali, si ndio? Ile NHIF ilikuweko, ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi, watu wako na uwezo na watu wako na pesa. Tukasema sio wale wenye kazi na uwezo na pesa peke yao wanakuwa wagonjwa, hata mwananchi wa kawaida anakuwa mgonjwa, na lazima tuwe na mfumo ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anashughulikiwa. Nikawaambia tutabadilisha NHIF, tutakuwa na mpango ambayo itashughulika na kila mtu. Leo kwa mpango wa SHA, Wakenya milioni 30 wamejisajili ndani ya SHA. Kwa mwaka mmoja tangu tuanzishe SHA, tumelipa gharama ya bilioni 121 kwa mahospitali Kenya. The highest ever paid amount to hospitals in the Republic of Kenya. Mnanielewa? Na tumesema hatutaki tena mtu auze shamba yake, hatutaki tena mtu auze mali yake ama ng'ombe ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali. Mwananchi bora amejisajili ndani ya SHA. Kwanza nyinyi mlio hapa mmejiandikisha ndani ya SHA ama mko tu hivi? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA. Oh, bas, very good. Naona mko chonjo sana mbaya, kumbe nyinyi watu mnaelewa mambo. Mmejiandikisha hapo ndani ya SHA. Sikizeni kina mama, unajua maneno hii Kenya ni mingi. Leo I can say with confidence, ukienda kwa kijiji fulani utakuta mtu amesema nimelipiwa 20,000 na SHA, nimelipiwa 50,000 na SHA, familia fulani wamelipiwa 200,000, mtu fulani amelipiwa shilingi milioni 1. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnasikia maneno kama haya zamani? Yes. Sijui kama tunaelewana. Lakini mnajua hapakosi watu ambao bado wanaendesha propaganda. Oh, porojo, unajua SHA haifanyi. Kwa sababu huyo mwenye anasema SHA haifanyi kwanza hajajiandikisha. Huyo mwingine hajakuwa mgonjwa ndiye ajue kama inafanya ama haifanyi. Ni mnanielewa? Mwingine ni mwanasiasa ambaye hana haja na SHA, anafuata siasa. Ndio unasikia wengine hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Kwa sababu mimi nataka niwaeleze, hawa wanao wanatuambia hiyo porojo yao sio porojo wameanza saa hizi, walianza zamani. Wao ndio walituambia ati Bomas imeuzwa kwa Waturuki. Leo Bomas inajengwa na itakamilika miezi miwili mitatu inayokuja. Wakatuambia ya kwamba barabara ya Mau Summit kutoka hapa Rironi ati hata wheelbarrow hawajaona, hakuna kitu inaendelea. Hiyo Mau Summit barabara hiyo, kama kuna watu walitoka kule, mlipitia hapo, mliona inaendelea ama haiendelee? Si inajengwa? Msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa porojo na propaganda tutawaaibisha na ukweli na tutawaaibisha na matokeo. Nyie mnanielewa? Tumelipa the highest amount paid by any social security in the Republic of Kenya using SHA. Kwa hivyo hawa wengine ni watu wanaongea na wachawi na waganga, wanaenda kuwaambia huko msituni, lakini the facts are stubborn. Families every day, SHA is paying for families. SHA is paying for individuals every day. There are witnesses across Kenya. And we can only become better. Sasa walimu wote wako ndani ya SHA. They are getting better services than they were getting under the old arrangement. Askari wetu wa polisi na wale wengine Kuanzia tarehe 1, which is tomorrow or the day after, watakuwa ndani ya SHA, because we know what we are doing and we are not playing small time retrogressive politics. We are transforming the nation. Na hawa wengine ambao wanaongea hii porojo mingi, sio makosa yao, akili yao ni kiwango ya chini, hawaelewi nini inaendelea. Sio kama tunaelewana, tuko pamoja? Their capacity is limited, that's the problem. Now we don't blame them. Sawa sawa. Pia tulikubaliana na nyinyi, mimi najua hapa tuko na wamama, ni kweli ama si kweli? Kila mama anataka mtoto wake akisoma apate nafasi ya kufanya kazi, si ni kweli? It is the desire of every parent that mtoto ukishamsomesha na bidii, umemlipia karo, ameenda college, amemaliza form 4, ameenda university, pia apate nafasi ya ajira, si ni kweli? Na niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya kupanga ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya, kwa sababu Waswahili wanasema ukiona vyaelea. Yes, hakuna kitu inaelea kama haijafanya nini? Kama haijaundwa. You must have a deliberate, intentional plan on how to create jobs. Haiwezi tu kuwa kazi itapatikana kiholela, lazima ipangiwe. Na ndio tukawa na mipango mara nne ya kupanga ajira ya watoto wetu. Mpango ya kwanza ni mpango huyu Mama Alice ananisaidia kutekeleza, mpango ya affordable housing, mpango ya kujenga masoko, mpango ya kujenga hostels and the whole environment around public infrastructure. Leo nikiongea na nyinyi hapa, tumekuwa many places. Mimi nilikuwa na Alice in the last 20 days, 15 days nilikuwa na Alice, tulienda Kakamega tukapatiana manyumba, tukaenda Nandi tukapatiana manyumba, tukaenda Kisumu manyumba ilikuwa huko, tukakuwa hapa Thika juzi, kazi hiyo inaendelea. Leo tunajenga manyumba 250,000 mpya. Sikizeni kina mama, wale vijana tumeajiri kwa hiyo mpango ni vijana 640,000, 640,000 in that program alone. Ni mnanielewa? Vijana ambao miaka 3 iliyopita hawakuwa wanafanya kazi, hawakuwa na kazi, na hawa ni vijana architects, engineers, carpenters, masons, electricians, plumbers na wengine wengi kule mahali pote. Na hiyo kazi inatupatia nafasi ya ajira. Mpango ya pili ambayo tumefanya ni kufanya kazi inaitwa digital jobs. Kuna kazi nyingi ambayo inapatikana duniani kote, watu wanataka vijana wa Kenya wa kufanya kazi. Vijana wanafanya kazi from Kenya, lakini wanafanya kazi kampuni iko nje. Hiyo mpango sasa ya vijana, leo tunaajiri vijana kwa digital apps, kwa Jitume centers, kwa ICT hubs yenye iko kwenye colleges zingine tunaajiri kwa BPOs, inaitwa business process outsourcing. Tuko na vijana zaidi ya 300,000, 300,000 young people today are working on the digital jobs platform. Ukienda hapa Ruiru, hapa Ruiru hapa utakuta kampuni inaitwa CCI. Kwa building moja iko vijana 5,000 wanafanya kazi ya mtandao.
Mimi nilienda pale kuifungua, na tuko na kampuni kama hizo 20. Juzi tulisign kampuni ingine ya Marekani. Tuko na kampuni kubwa inaitwa Teleperformance, the largest BPO company in the world, imekuja Kenya, ina operate kutoka hapa Westlands. So we are growing that kwa sababu tunataka hawa vijana ambao tunawasomesha pia kama serikali tuwe na mpango ya mahali watapata nafasi ya ajira. Jambo la tatu, tuko na overseas employment katika wizara yetu ya labor, na wabunge wenu wanajua katika wizara yetu ya labor, na mimi nashukuru wabunge wako hapa, kina mama hapa. Huyu mama anaitwa Jerusha Momanyi kutoka Nyamira, pigeni makofi. Huyu mama anaitwa Eve Obara kutoka Homa Bay, na huyo mama anaitwa Christine Ombaka kutoka Siaya, na ni wamama wa maendeleo ya wanawake na wabunge wale wengine. Nikiongea na nyinyi hapa, hiyo mpango ambayo tumefanya ya vijana wa Kenya ambao wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya, tumepanga ya kwamba number one, wakitaka passport, passport inapatikana ndani ya siku 3. Kama hawana tikiti, tunawalipia tikiti. Sikizeni kina mama hapa, nikisimama na nyinyi, vijana 540,000, 540,000 young people in the last 3 years are now working in overseas employment jobs that we have structured. Na ile kasumba ya zamani, vijana wetu wanaenda huko, wanaenda kufanyishwa kazi ambayo sivyo. Sasa tumekubaliana tunaandika bilateral labor agreement with every country Kenyans are working, ndio tuhakikishe kama kuna shida tunaweza kuwafikia na wasidhulumiwe, walipwe ile pesa ambayo iko katika employment letter, na tuhakikisha kwamba wanafanya kazi. Tunaelewana? Nyinyi mnaelewa pia ya kwamba kuna vijana wengi sasa tumekusanya na tunawaweka katika mpango wa Nyota. Tumetumia bilioni 5 kupatia vijana wetu 50,000 50 50 50 waweze kufanya biashara zao ndogo ndogo. And we are going on and on and on to create opportunities kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Nikizungumza na nyinyi leo, 1.8 million 640,000.